Hali gani mtazamaji wa BonaTV na Bona Sports, karibu katika meza ya Sekeseke, meza inakuletea habari zote zilizo trendi za kimichezo mjini, ambazo habari zote utazipata hapa hapa kupitia meza yetu. Na leo hii tutakwenda kuangazia habari za nyumbani, lakini pia tutavuka mipaka ya bara la Afrika na kwenda huko ng'ambo barani Ulaya kutazama habari za kimataifa. Habari ya kwanza kutoka nyumbani inatoka pale mjini Kariakoo, mjini Dar es Salaam, katika makao makuu ya klabu ya Dar Young Africans, unaweza kuita mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara. Na leo hii bwana, kama unavyokumbuka, tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, siku ya Jumapili, klabu ya Yanga ilikwenda kuweka jiwe la msingi la mafanikio yao mapya katika safari ya mabadiliko ya mfumo wa kiuendeshaji, mabadiliko ambayo yalikuwa chini ya mkataba wa kampuni ya La Liga inayodhamini na inayosimamia ligi kuu nchini Hispania, La Liga. Lakini pia katika makubaliano hayo kuna ushirika wa rasmi wa klabu ya Yanga na klabu ya Sevilla pia inatoka katika nchi ya Hispania. Na katika makubaliano hayo klabu ya Yanga itakuwa karibu zaidi na La Liga katika kuratibu namna gani watakutumia mfumo gani kuendelea kwenye mabadiliko yao ya kimfumo ya uendeshaji wa klabu hiyo. Na hivyo pia baada ya siku kadhaa kupita, leo La Liga wameposti namna gani makubaliano yao wao na Yanga ilivyokwenda vizuri, na katika posti yao walioposti kuonyesha namna kwamba wanavyoridhia makubaliano na Yanga, kitu kizuri wametumia lugha adhimu ya Kiswahili sehemu ya posti yao wakisema twenzetu kwenye mabadiliko. Hiyo nikiwa ni ishara wanaunga mkono moja kwa moja klabu ya Dar Young Africans kuelekea kwenye safari yao mpya ya historia ya mabadiliko ya kimfumo wa uendeshaji. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili nakupa hii. Tunajua siku kadhaa zilizopita nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta ambaye anakipiga katika klabu ya Aston Villa pale nchini Uingereza kwa Malkia Elizabeth aliweza kuchaguliwa na mashabiki wa klabu ya KRC Genk, klabu yake ya aliyopita kabla ya kufika Aston Villa. Walimchagua kwa kura nyingi kuingia katika kikosi bora cha KRC Genk. Katika kikosi hicho cha 11 Mbwana Samatta ameingia na nyota kadhaa wa kimataifa na dunia inawatambua kama golikipa wa Real Madrid Thibaut Courtois, lakini pia yupo Kalidou Koulibaly, lakini pia yupo kina Kabasele, yupo Wilfred Ndidi pamoja na Kevin De Bruyne, na pia Mbwana Samatta yupo katika kikosi hicho ambacho ni bora zaidi kwenye ndani ya klabu ya KRC Genk. Na hii ni ishara kwamba Mbwana Samatta ameacha alama kubwa pale nchini Ubelgiji. Lakini pia tukae tukumbuke siku kadhaa zilizopita pia goli la Mbwana Samatta katika mchezo dhidi ya KRC Genk pamoja na Liverpool alilofunga ndilo goli lilochaguliwa na mashabiki na wadau wa klabu ya KRC Genk kuwa ndio goli bora la msimu. Hivyo nyota ya Mbwana inazidi kung'ara na kumeremeta, hivyo tunaona bendera ya Tanzania ikizidi kupaa kwenye uga wa kimataifa. Hiyo haikutosha, shirikisho la mpira barani Afrika CAF walichukua fursa yao na wao kama shirikisho walilomlea Mbwana Samatta kwa kuposti picha ya Mbwana Samatta kwenye posti yao hiyo, waliweka jezi akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa yenye nambari 10, Eli Kapitano Mbwana Samatta Popa amepata kutamba na kumea katika mpira wa Tanzania. Hivyo sisi tunamtakia mafanikio zaidi na zaidi, ili angalau baadaye tumuone akicheza vilabu vikubwa zaidi ya Aston Villa. Lakini hiyo ni habari ya pili. Habari ya tatu, tunavuka sasa mipaka na mabonde, tunakwenda mpaka barani Ulaya ndani ya klabu ya RB Leipzig ya nchini Ujerumani, ambayo klabu hii inayo striker Timo Werner ambaye anakaribia sana kujiunga na klabu ya Chelsea ya nchini Uingereza ama klabu ya Liverpool pia nchini Uingereza ambayo inafunzwa na Jurgen Klopp Mjerumani mwenzake. Lakini Chelsea chini ya Frank Lampard Jr ameonekana wako mstari mmoja zaidi ya Liverpool, maana wao wameweka mpaka dau la pound milioni 49.4 kumtoa mshambuliaji huyu na wapo tayari kufikisha dau lao mpaka pound milioni 60. Namna gani ambavyo wako serious zaidi. Lakini pia usichokijua kuhusu Timo Werner ni kwamba Timo Werner amehusika kwenye magoli 101 katika michezo 122 ya klabu ya RB Leipzig ya kule nchini Ujerumani katika ligi ya Bundesliga akiwa na magoli 75, lakini ameasisti mara 26. Unaweza kujua Timo Werner ni mchezaji wa aina gani, na maana Chelsea wamekuwa smart kumpigania. Lakini kama unavyoona Chelsea wameendelea kuwa kwenye ukarabati wao mkubwa wa klabu yao, maana tayari Hakim Ziyech ametua kutoka Ajax Amsterdam, na pia kuna habari zinasema Ben Chilwell kutoka klabu ya Leicester City pale pale nchini Uingereza anakaribia kujiunga na klabu ya Chelsea. Huo ni mwanzo mpya wa ujenzi mpya wa Chelsea chini ya Frank Lampard Jr. Hiyo ni habari ya kimataifa, lakini pia wakati naondoka kwenye meza hii nataka nikuage na hii. Kuna mambo makubwa yanaendelea kwenye shirikisho la mpira la miguu nchini Tanzania TFF, na leo hii kuna waandamizi wanasherehekea siku ya kuzaliwa. Ni nani na nani? Wa kwanza ni Edna Lema, huyu ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya wanawake nchini Tanzania, unaweza kuita Twiga Stars. Yeye naye anaadhimisha siku ya leo, siku yake ya leo anaadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Lakini mwingine ni afisa habari wa TFF, unaweza kumuita Clifford Mario Ndimbo, na yeye leo ni siku ya birthday yake, anaadhimisha miaka kadhaa ya kuzaliwa kwake. Na mwisho ni Aaron Nyanda, afisa masoko wa TFF, na yeye pia anaadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Hao tunawatakia kila lililo jema liandamane nao na Mungu awape umri mrefu wenye hitaji katika jamii yetu. Kwenye upande wa michezo na upande wa soka, Isike Fredi na komea hapa. Cha msingi usiache kusubscribe, kucomment na kulike kila kinachoendelea katika Bona TV kwa habari za michezo, burudani, siasa. Baki na Bona TV. Chao.